Kwa wale wenye shauku kubwa ya kumwona Elie Mpanzu Kibisawala, basi bila shaka kama kila kitu kitakwenda kama kilivyopangwa, kwa maana kwamba yeye mwenyewe mchezaji Elie Mpanzu Kibisawala, mchezaji mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba, atakuwa fit timamu wa kiafya, lakini wakati huo huo akamshawishi kocha Fadlu Davids, basi huenda mchezaji huyo wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akaonekana kwa mara ya kwanza tarehe 28 mwezi huu wa 11 2024, wakati wekundu wa Msimbazi Simba watapowakaribisha Bravos de Maquis ya kutoka nchini Angola katika mechi yao ya kwanza ya hatua ya makundi wakiwa kwenye kundi A ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Siku hii Mpanzu anatarajiwa kuanza kuitumikia Simba pindi tu kama nilivyotoka kueleza awali, akiwa fiti na kocha Fadlu Davids akashawishika kumpanga, akashawishika kumfanya kuwa miongoni mwa wachezaji wake wa safu ya kiungo cha ushambuliaji, kwa sababu mchezaji huyu wa kimataifa kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, umri wake miaka 22, yeye hucheza miongoni mwa viungo wa ushambuliaji. Ndio, mara nyingi kwenye mfumo wa 4-2-3-1 baada ya golikipa, yeye huwa miongoni mwa wale watatu. Yaani kocha Fadlu Davids kwa mfano, kama anatumia mpango kazi wake wa mara kwa mara wa mabeki wanne, viungo wale ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, yeye Elie Mpanzu Kibisawala huwa miongoni mwa hawa watatu, kwa maana kwamba kutokea katikati nyuma ya mshambuliaji kinara, lakini pia kutokea kulia au kutokea kushoto wakati wanaposhambulia. Na mara nyingi hupenda kuingia ndani, kupiga mashuti na kufunga, kutoa pasi za mabao, zile pasi tunazoita diagonal passes, yani pasi mshazari. Lakini miongoni mwa sifa yake kuu ni kasi, chenga, mashuti, na mashuti yake mengi anapopiga huwa analenga shabaha. Ndio sifa mojawapo kubwa ambayo mpaka leo hii klabu aliyokuwa ikichezea awali ya AS Vita kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nchini kwao wamekuwa wakimkumbuka sana Elie Mpanzu Kibisawala, fundi haswa. Na wanapocheza dhidi ya Bravos do Maquis, kama Elie Mpanzu Kibisawala atapata nafasi ya kucheza dhidi ya timu hii ya Angola ya mwalimu Mario Soares, ni dhahiri kwamba kupitia kwa Elie Mpanzu Kibisawala Simba itakuwa na fursa za kupata mabao, sio bao bali mabao ya kutosha, alimradi tu Mpanzu awe fiti na kisha kocha Fadlu Davids ampe nafasi ya kucheza. Ni kwa sababu gani? Bravos do Maquis kwa kadiri ninavyowaona uwezo katika safu yao ya ulinzi kumzuia mchezaji kama Elie Mpanzu Kibisawala asiwaletee madhara itakuwa ngumu kidogo. Labda siku hiyo wabadilike sana, kwa sababu lazima tuheshimu mpira wa miguu. Ni dakika 90, wanaweza wakaja na mpango kazi wa kuhakikisha wachezaji nyota kama Elie Mpanzu Kibisawala na wengineo kina Edwin Charles Balua, kina Joshua Budo Mutale kama wanapata nafasi siku hiyo wanakuwa fiti, kina Jean Ahoua, Leonel Ateba Mbida, Steven Desse Mukwala, Deborah Fernandez Mavambo na wengineo, kuwadhibiti vya kutosha ili wasilete madhara. Lakini kadiri ya vile wanavyoonekana sasa katika ligi kuu ya Angola, ambayo mpaka sasa wao Bravos wako katika nafasi ya 4 wakiwa wamecheza mechi 8. Katika mechi 8 hizi wameshinda mechi 3, wametoa sare mechi 4, wamefungwa mechi 1. Yes, one loss, 4 draws, maana yake wana pointi 13 kati ya pointi 24 walizopaswa kuwa nazo kutokana na mechi 8. Lakini kubwa zaidi mabao. Mabao hii Bravos do Maquis wamefunga mabao, mabao waliofunga mabao wamefunga mpaka sasa mabao 10, wameruhusu mabao 7. Sasa kwenye eneo hili la kuruhusu mabao 7 katika mechi 8, naamini kwamba siku hii Elie Mpanzu Kibisawala akipata nafasi ya kucheza atakuwa na nafasi kubwa kwenda kuleta madhara katika safu ya ulinzi ya timu ya Bravos do Maquis kwa namna wanavyozuia kuhakikisha Simba inapata mabao na sio bao. Mabao haya 7 katika ligi kuu ya Angola mpaka sasa kwenye mechi 8 hayakufungwa bure bure. Yamefungwa kwa sababu wakati wanazuia hawa Bravos do Maquis, miongoni mwa kasoro zao ni kama zifuatazo. Moja, wao hawako compact, kwa maana kwamba hawana nidhamu ya kuwa wanashonana pamoja wakati wanazuia, jambo ambalo ni muhimu sana. Kanuni ya kiulinzi nataka timu inapokuwa inazuia lazima iwe compact vya kutosha, kwa maana kwamba wachezaji kati ya shepu, muonekano wima, mstari baina ya mstari katika safu za kiulinzi unatakiwa umbali uwe mfupi kati ya mchezaji na mchezaji. Lakini kwenye Mpangilio mlalo, horizontal distances miongoni mwa wachezaji, yani umbali kati ya mchezaji mmoja na mwingine kwa mwendo mlalo, yani kushoto na kulia, wanatakiwa wawe wabanane zaidi wakati wanapozuia. Ndio kanuni za mpira wa miguu. Mnaposhambulia mnatawanyika, mnapozuia mnashonana, mnakuwa compact. Lakini hawa Bravos do Maquis, haya mabao 7 walioruhusu katika mabao 7 walioruhusu mabao 7 katika mechi 8, sababu yake mojawapo katika mechi 8 ikiwa ni wastani wa takriban bao moja kila mechi, ni kutokana na kosa hili la kuwa hawawi compact vya kutosha, hawashonani vya kutosha wakati wakizuia. Compactness inakuwa tunasema less compactness wakati wanapozuia. Shepu yao ya kiulinzi haiwi ya mshonano, nadhani imeeleweka vizuri. Lakini wana tatizo lingine, sio wazuri sana wa kupaki basi. Yes, low block, wanapoifanya low block, utekelezaji wao katika mpango huu unakuwa sio mzuri, na hili linaendana na pointi ya kwanza, kwa maana kwamba kwenye kuzuia kutokea chini, nimeona katika mechi 8 walizocheza, hata pale wanapocheza na timu kubwa iliyowazidi kiuwezo kwa mchezaji mmoja mmoja, bado Bravos do Maquis huwa hawana nidhamu ya kuheshimu timu ambayo inaonekana kwenye makaratasi imewazidi, bali wakati mwingine huwa wanafunguka na huwaathiri kwa kiasi kikubwa. Lakini jambo lingine, baadhi ya mabeki wake, mabeki wakati mwingine wana tatizo lile la kukabia macho. Nadhani unaelewa ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, ni ile hali ya beki kujaribu kuangalia tu kwa macho tukio badala ya kwenda mwenyewe physically, kimwili kwenda kufanya action, kufanya tukio la kuhakikisha lango lao linakuwa salama. Wakati mwingine hujikuta akiingia katika mtego huu, mabeki kukabia kwa macho. Yes, kila mmoja akiamini kwamba mwenzake atafanya kazi ya kuokoa, ya kuinusuru timu yao. Na hili limewagharimu katika baadhi ya mechi miongoni mwa wale mabao 7 waliofungwa. Lakini lingine, kuna baadhi ya mabeki wao hawana kasi. Na hapa nitatolea mfano mechi waliocheza dhidi ya Petro Atletico ya Angola. Wakicheza nyumbani walifungwa mabao 2-0. Bao la kwanza utaona hapo marejeo ya video, huyo mshambuliaji namba 9 mgongoni wa Petro Atletico ni Julinho. Tazama, anatokea pembeni, anafuatiliwa na nani? Kioi Kantese Abenigo. Huyo tazama anachofanya. Anafanya tackling very late, yani anachelewa kwenda chini kuchukua mpira uvunguni kwa kuchelewa. Matokeo yake anakwenda kufanya contact, anamgonga Julinho, inakuwa penalty. Sasa uchezaji wa namna hii, ulinzi wa namna hii ambao unamfanya hapo Abenigo kuonekana akiwa amebaki yeye na Julinho, ni mazingira ambayo yatawatarisha sana pindi Simba wachezaji wake wa safu ya kiungo cha ushambuliaji na washambuliaji wakiwa fiti siku hiyo, hususan huyu Elie Mpanzu Kibisawala, akiwa wachezaji walinzi wa Bravos do Maquis wakiwa wanazuia kwa staili hiyo, anaonyesha Abenigo dhidi ya Julinho, basi kwa Elie Mpanzu Kibisawala wataumia. Ndio wanaweza wakazalisha mabao mengi sana, ama kwa kusababisha penati, ama Elie Mpanzu Kibisawala kuingia mwenyewe na kufunga, au kutoa pasi za mabao kwenda kwa kina Leonel Ateba Mbida, kwenda kwa kina Steven Desse Mukwala, au Jashaz Ahoua pindi anapopanda kwenda kumalizia, au Awesu Awesu, yeyote atakaye kuwepo, hata Deborah Fernandez Mavambo, kwa sababu Elie Mpanzu Kibisawala ana kasi na hivyo kwenda kuathiri kwa tabia yao hii ya kukabia macho, kwa sababu ana uwezo wa kuwapita, anachenga, na hivyo kitendo chao cha kutokuwa compact katika baadhi ya nyakati, Elie Mpanzu Kibisawala hiyo kwake itakuwa ni furaha na siku ya sikukuu endapo atapata nafasi ya kucheza na atakuwa fit dhidi ya Bravos do Maquis, endapo uchezaji wao utakuwa kama ilivyoonekana katika mechi zao 8 kwenye ligi kuu ya Angola, ikiwamo mechi dhidi ya Petro Atletico de Angola walifungwa 2-2. Petro ndio mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Angola. Petro wana wachezaji wengi wenye kiwango cha juu akiwemo huyo Julinho tunamuona namba 9, lakini pia kuna wachezaji kama kina Pedro Bondo. Siku hii wao hawakuheshimu hata kidogo, walipishana nao wakafa 2-2. Tazama hata bao la pili linachotokea hapo, ndipo utaona tabia nyingine za wachezaji wa Bravos do Maquis katika kuzuia. Ni timu hii kumbuka, iliwafunga Coastal Union bao 3-0 kule Angola, alafu Chamazi katoa 0-0. Lakini ni kwa sababu Coastal wenyewe nao walifanya makosa mengi. Siku hii ya tarehe 28 ni dhahiri kwamba Simba yenye Elie Mpanzu Kibisawala inaweza ikapata mabao mengi na kuwapa furaha wa Tanzania, kuwapa furaha wana Msimbazi pindi wakiwa kwenye kiwango chao na wakazingatia mpango kazi wa mwalimu Fadlu Davids kucheza dhidi ya mpinzani wake Mario Soares, kocha wa Bravos do Maquis. Hilo bao la pili ambalo linafungwa hapo na Pedro Bondo, huku baadhi ya mabeki au wachezaji wa Bravos do Maquis akiwemo huyo unayemuona hapo kwa maana ya Samuel Bengwi namba 25, ni wamesimama tu wakati timu yao inaenda kushambuliwa.
Ndio kile anachosema wanakaba kwa macho. Kwa nini naye hakuingia kuwa miongoni mwa wale ambao waenda kuongeza idadi ya kulinda? Yaani kuhakikisha kwamba wanatekeleza yale mambo mawili. Mpango kazi kwenye mpira wa miguu, unapozuia ndani ya 18 yako, timu inayozuia inapaswa kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Moja, zone marking, kukaba kwa macho ile tunaosema kwa kuanticipate, kukadiria kwamba mpira huu unaweza ukafika pale, basi uhakikishe uwe tayari kwa ajili ya kwenda kucheza. Hiyo ni zone marking, kukaba kwa nafasi. Lakini la pili hilo muhimu ni kufanya man marking, yani mtu na mtu. Sasa tazama hilo bao ambalo linafungwa na Pedro Bondo. Wachezaji wa Bravos do Maquis, yupi ambaye amesimama na mtu? Ukiondoa huyo namba 4 tunayemuona ambaye ni Ruben Aderito, naye ana matatizo kama ya Kioikantese nilitoka kumwelezea Abenigo. Angalia jinsi anavyojaribu kumzuia Pedro, badala ya kuhakikisha asipite ule upande mwingine wa kule kwenye winga yake upande wa kushoto, yeye amezidi zaidi kwa ndani, ambako hapa pengine unaweza usimlaumu sana kwa sababu anaona kana kwamba hakuna msaada wa karibu. Hao akina Samuel Bengwi wala hawapo umbali sahihi kutoka katika eneo la kiulinzi, wako kwa mbali wanatazama kwa macho, lakini ilipaswa awe karibu zaidi na yeye kumfanya alinde upande ule wa kushoto zaidi, kwa maana kuelekea kwenye touchline anakofanya Pedro Bondo, ili asiende kuwaletea madhara. Matokeo yake akatoa fursa, kenda chini kwa kuchelewa kama kawaida, angeweza kusababisha penalti au hakusababisha penalti, lakini amesababisha bao. Bao limefungwa hilo la pili kwa uchezaji huu Elie Mpanzu Kibisawala siku hiyo tarehe 28, ambayo bila shaka itakuwa ya kwanza kwake kuonekana tangu asajiliwe na Simba kwa ajili ya michuano ya kimataifa na kusubiri dirisha dogo la Januari kwa ajili ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Elie Mpanzu Kibisawala akishirikiana na wenzake, bila shaka Simba watapata ushindi mnono endapo tu Bravos do Maquis itacheza kwa namna ilivyocheza katika mechi 8 za ligi kuu yao ya Angola, ambazo mimi nimefuatilia, nimeona wana kasoro kadhaa katika eneo la kiulinzi ambalo mwisho wa siku kwa aina ya wachezaji wa Simba, ubora wao, Elie Mpanzu Kibisawala na wengineo wanaweza wakawadhuru na kuwapa furaha wa Tanzania, wakawaumiza hawa Bravos do Maquis. Miongoni mwa maeneo muhimu ya ambayo Simba wanaweza wakafanyia kazi kupata mabao ni pamoja kwa huyu Kioikantese Abenigo pindi akipata nafasi ya kucheza. Huyu Abenigo ni mchezaji wa kimataifa Afrika Kusini, umri wake miaka 30. Wakati mwingine maamuzi yanamkwaza kwa sababu ya kasi pia. Amecheza kwa muda mrefu, ingawa miaka 30 haimzuii kuwa active, lakini yeye kwa mechi zilizochezwa 8 za ligi kuu ya Angola kwa kiasi fulani anaonekana ni kama weak link fulani. Simba wakitumia vizuri wanaweza wakapata mabao kama ambavyo Petro Atletico walitumia kupitia kwa Julinho, kupitia kwake huyu Abenigo. Lakini kwa Ruben Aderito huyo anaonekana namba 4, yeye umri wake ni miaka 21. Bado tunasema ile maturity, ile ukomavu haswa wa eneo lake la kiulinzi. Ni mchezaji mzuri lakini bado sio kihivyo. Kwa hiyo Simba naye wanaweza kumtumia. Lakini walinzi wengine wakati kama akina Antonio Teodoro, akina Dominguez pia wana makosa kadhaa ambayo Simba wakiyatumia vizuri, wakafanyia kazi small small details, kuona udhaifu wao, basi wanaweza wakautumia kupata chochote kitu katika michezo ya kwanza ya kundi A ya kombe la shirikisho barani Afrika na kuwapa furaha Tanzania, kumpa furaha Amiri Jeshi Mkuu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye linapokuja suala la uwakilishi wa kimataifa mara zote amekuwa mstari wa mbele kuziunga mkono timu zetu, iwe timu ya taifa iwe klabu zetu. Je, itakuwa vipi? Hilo ni swala la kusubiri, lakini Elie Mpanzu Kibisawala ni ushindi dhahiri kutoka miguuni mwake akishirikiana na wenzake pindi akiwa fiti, halafu hawa Bravos do Maquis wakacheza wakiwa na makosa makosa madogo madogo niliotoka kuelezea katika siku hiyo tarehe 28 mwezi wa 11 2024. Mechi itaanza kuchezwa hapa hapa Tanzania. Ni swala tu la kuwaombea heri wachezaji wawe fit kimwili na kiakili, mabenchi ya ufundi yapange mipango yao kwa usahihi, na kisha siku ya siku tuwaunge mkono pindi wakicheza hapa nchini, wakicheza nje panapobidi tusafiri kwa wale wanaoweza kwenda kuziunga mkono timu zetu. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment, una like na kushare. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.